Mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi aliyekuwa akitafutwa na jamaa zake amepatikana ameuawa. Daktari Samuel Mbutu Mararo alitoka nyumbani huko Kisumu kuelekea Nairobi siku ya Jumapili wiki jana, lakini hakufika nyumbani kwake hapa Nairobi. Aliabiri basi na basi lilimuacha kwenye kituo cha Country Bus Jumatatu jioni. Akiwa hapo hiyo Jumatatu jioni, aliwasiliana na mkewe akimjulisha amefika jijini Nairobi.
Nilimsubiri hadi saa 5:30 tena ya usiku hiyo Monday, sikumwona. The following morning on Tuesday, on WhatsApp chat aliandika akiniambia, "Morning my dear, I'm in Nairobi coming home." Siku reply kwanza, tena akatuma ingine, kaniitisha another 1000 shillings. He was like, "Send me 1,000 shillings now." Then from there I started getting suspicious about the text.
Baadaye watu wasiojulikana walianza kutumia simu ya Samuel kuitisha pesa kwa mkewe.
Sasa nikajiuliza mbona niombe 500 jana, tena leo niombe another 1000 asubuhi. Hapo ndiye akanipigia simu. Mimi kuchukua simu akakata kuongea.
Hali iliyompa mkewe wasiwasi sababu mumewe hakuwa amefika nyumbani.
Akasema nimtumie ile 1000 tena akarudia nitumie 1000. Nikamwambia, "You are not my husband, you are using his phone and where is he? And tell me whom you really are." Hapo ndio sasa simu yake ilizimwa ikaenda off. Nikijaribu kupiga pia ilikuwa mteja hadi wa leo.
Watu hao waliendelea kumuitisha mkewe pesa na mke aliamua kupiga ripoti kituoni Kamkunji Nairobi, na hapo ndipo simu ya Samuel ilizimwa. Taarifa ya kupotea kwake ilichapishwa na polisi pamoja na jamaa walianza kumtafuta bila ya mafanikio. Jana familia ilijulishwa kuhusu mwili wa Samuel uliotambuliwa katika hifadhi ya City. Mwili uliletwa hapa na polisi wa kituo cha Kamkunji Jumanne wiki jana na uliokotwa katika eneo la Country Bus huko Kamkunji. Hivi leo uchunguzi wa mwili umebaini Samuel aliuawa kwa kupigwa kwa kifaa butu kichwani na alinyongwa.
Had some several, three to be specific, blunt injuries on the right side of the head, and then on the neck, that is on the left side, something like maybe a strangulation, and also he had some bruises on both elbows, on both arms.
Katika kipindi hicho alipokuwa akitafutwa, simu yake ilitumika kutoa zaidi ya shilingi 9,000 mtaani Kayole. Waliotoa pesa hizo hawajulikani. Simu yenyewe ilizimwa eneo la Njiru huko Eastlands na polisi wangali wanafuatilia kilichojiri. Samuel alikuwa na umri wa miaka 37 na ni baba mzazi wa watoto wawili wa miaka 2 na mwingine wa miezi 9. Amekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi tangu mwaka 2017. Kufika sasa hakuna aliyetiwa mbaroni. Franklin Wala, K24, saa 1.